Naomba nitoe pia rai yangu kwa wananchi. Niombe sana wananchi tuzingatie kwanza, tuwe na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara. Nimeambiwa hapa kati ya watu 10 wanaopatikana na shinikizo la juu la damu, 8 walikuwa hawajui. Takwimu nimezipata kwa mganga mkuu hapa wa mkoa, katika wale waliokuja. Huenda wale waliokuja walikuwa pia ni wanaojisikia vibaya, kwa hiyo lakini wananchi tupende kupima afya zetu. Hilo ni namba moja, mara kwa mara. La pili, tuhakikishe tuna mtindo bora wa maisha. Na mtindo bora wa maisha ni nini? Kula vizuri, chakula kilicho mlo kamili na chakula kisicho kingi sana. Kwa maana chakula kilicho kamili ni maana yake kwanza ule chakula cha wanga, chakula cha protini, matunda na mboga mboga. La pili, kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi mara kwa mara, kuzuia kuacha tabia bwete. Na tunaposema kufanya mazoezi, tunasema mazoezi yoyote yale ambayo wewe kama ni mtu kama wa kukaa ofisini kama mimi, maana yake kila siku angalau upate dakika 30 za kufanya utoke jasho. Lakini yule anayefanya kazi za kutumia nguvu, basi maana yake tayari kazi zake zinamfanya anakuwa anafanya mazoezi. La tatu, naomba nilikumbushe pia, nimeliongea hivi karibuni, ni la kutotumia dawa ovyo, hasa dawa za antibiotiki. Hilo naomba nilikumbushe tena Watanzania na wananchi, tusipende kutumia dawa ovyo. Dawa mpaka uandikiwe na mganga baada ya kuthibitika kuwa una ugonjwa fulani, hasa hizi dawa za antibiotiki, kwa sababu kutumia holela, na sasa kuna kampeni ya serikali ya holela holela itakukosti. Kwa sababu ukitumia dawa hasa za antibiotiki kwa holela unapelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa, na hivyo baada ya muda hatutakuwa na dawa za kutibia haya magonjwa. Kwa hiyo naomba nitoe wito na rai kwa wananchi kutotumia dawa holela, kwenda hospitalini kupata ushauri wa watumishi wa afya, wataalamu, na sisi wataalamu tutajiridhisha na kupima kimaabara, na ikithibitika kwamba una maambukizi yanayohitaji dawa za antibiotiki basi utapewa. La mwisho, naomba niombe rai kwa wananchi. Huduma za matibabu ni gharama. Huduma za matibabu ni gharama, kwa hivyo na matibabu au ugonjwa unakuja wakati wowote ambao hutatarajia. Kwa hiyo niombe rai kabisa, kila mmoja wetu, kila kaya tuwe na bima ya afya. Na tunashukuru sana wabunge na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusaini sheria ya bima ya afya kwa wote. Sasa imebaki kwetu sisi wananchi kuhakikisha kila mmoja wetu ana bima ya afya, ili itakapotokea anaumwa basi ataweza kupewa matibabu, atapata matibabu anayostahili. Sisi kama Wizara ya Afya tutaendelea kusimamia kutoa huduma bora na kuhakikisha tunashirikiana na wadau wote kuhakikisha huduma zetu zinakuwa bora na kusimamia watumishi hasa pale ambapo kuna changamoto, tuhakikishe kwamba changamoto hizo zinatatuliwa. Nitoe rai kwa watumishi wa sekta ya afya, tuthamini uhai, ndilo jukumu letu tulilopewa. Wakati tunapewa dhamana ya kutoa huduma kama muuguzi, kama mfamasia, kama daktari, tunatoa viapo, na viapo vyetu vinatutaka kutetea uhai. Pale ambapo unashindwa kutetea uhai, basi kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa bora, yani quality of life. Kwa hiyo tusiweke mbele fedha. Naomba nitoe hiyo rai, tusiweke mbele fedha. Kwanza tuhakikishe kwamba tunatetea uhai wa mwananchi, halafu fedha itakuja baadaye. Tunatambua kwamba lazima huduma zilipiwe, lakini kwanza tuthamini uhai na tuutetee uhai. Ndivyo viapo vyetu vinavyotutaka. Kwa hii ni rai yangu na ombi langu kwa watumishi wa sekta ya afya popote, whether tuko kwenye serikali au tuko kwenye sekta binafsi. Kwanza wito wetu na miiko yetu na viapo vyetu vinatutaka tutetee uhai. Hayo mengine ni wezeshi, lazima yaje baadaye, lakini cha kwanza ni kutetea uhai. Kwa hiyo naomba niseme hili leo hapa, nitumie fursa hii Arusha kuwakumbusha watumishi wote wa nchi wa kwetu wa Tanzania.
Tuzingatie viapo vyetu na miiko ya maadili ya kazi na utumishi wetu. Wapongeze sana, pongeze sana mkuu wa mkoa wa Arusha na akisaidiwa na mganga mkuu wa mkoa Dr. Mkobachepa kwa sababu ya kazi kubwa walioifanya. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa kuleta huduma karibu na wananchi. Na hii ni kutafsiri dhana ile ya afya kwa wote, kwa maana ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinawafikia watu pale walipo, wanapotaka, bila ya adha yoyote ya umbali au ya kifedha. Kwa hiyo hili niwapongeze sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa na upokee shukrani za Wizara ya Afya ya kusogeza huduma hizi kwa wananchi. Lakini pia niwapongeze wananchi wa Arusha kwa mwamko ambao wameuonyesha. Kwa kweli ni watu wengi sana, na taarifa ninazopokea ni kwamba kila siku watu wanazidi kuongezeka, na nimepata taarifa kwamba wameonwa tayari mpaka siku ya jana watu zaidi ya 20,000 wamefika hapa. Kwa hiyo kwa kweli hiyo sio namba ndogo kwa siku 4 kuona watu 20,000, na takwimu za leo bado hazijawa tayari. Kwa hiyo naamini kwamba ilikuwa ni fursa kubwa na nzuri kwa watu wa Arusha kupata hizi huduma, na wengine walishapata huduma hospitalini, lakini walitaka tamani kupata opinion ya pili. La tatu ni washukuru watu wa huduma kwa kweli wote wadau walioungana nasi kuanzia watumishi wa afya wa serikali kwa maana ya halmashauri, lakini pia watumishi wa hospitali zetu. Na hapa tuko na hospitali ya JKCI ya Jakaya Kikwete ya Dar es Salaam iliyoko Dar es Salaam, lakini pia tuna hospitali ya Moi, kuna hospitali ya taifa ya Muhimbili, kuna pia watu wa Ocean Road wamekuja, Wizara ya Afya imekuja na mobile vans, lakini tumeungwa mkono pia na watumishi wa kutoka Singida wamefika kama 11, watumishi wa kutoka Dodoma, watumishi wa kutoka mkoa wa Kilimanjaro na Manyara pamoja na Dodoma. Kwa hivyo kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa, na hii ndio nadhani ndio azma ya serikali kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja kwa kutoa huduma hizi kwa wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana watoa huduma wa serikali na ambao sio wa serikali, kwa sababu pia tumeungwa mkono na taasisi ambazo sio za kiserikali, wadau, kwa mfano Aga Khan walikuwepo hapa. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa na kutoa huduma hizi ambazo kwa kweli zimekuwa huduma bure na huduma ambazo zimekuwa karibu sana na rafiki kwa wananchi. Lingine katika kuwashukuru niwapongeze kwa sababu wamejitolea. Walikuwa wanaanza saa 1, wengine wanamaliza mpaka saa 1 au saa 2 usiku. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru, tunawapongeza kwa moyo wao huo, na huo ndio moyo wa mtumishi wa sekta ya afya, kujitoa kwa ajili ya wengine, kuhakikisha wengine wanapata huduma pale wanapostahili. Sisi hatusemagi tumechoka, tunahudumia na lakini kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora.